Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki nasi tumekuja kumsujudia.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, wakatafuta habari kwao,
Kristo alizaliwa wapi?
Nao wakamwambia,
Katika Bethlehem Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda. Kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israel.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu iliponekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem akasema,
Shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto na mkisha kumuona, nileteeni habari ili mimi nami niende nimsujudie.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia. Na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali ilipokuwepo mtoto. Nao walipoiona ile nyota, walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema,
Ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri. Ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana. Akatuma watu, akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema,
Sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi. Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako.
Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema,
Ondoka, umchukue mtoto na mamae, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Akaondoka akamchukua mtoto na mamae, akafika nchi ya Israel. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babae, aliogopa kwenda huko, naye akisha kuonywa katika ndoto. Akasafiri pande za Galilaya, akaenda, akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazorayo. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema,
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordan, naye akawabatiza katika mto wa Yordan, huku wakiziungama dhambi zao.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia,
Enyi wazao wa nyoka, ni nani aliwaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahim. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahim watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi. Wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara kapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni kisema,
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.